Eyo, eyo, mambo vipi? Mimi ni Timothy Malyi na hii ni Global TV Mr Updates. Kazi yangu ni kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zimejiri kwenye mitandao na sehemu mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Sasa leo natua moja kwa moja kwa msanii na star wa muziki wa Bongo Fleva Ommy Dimpoz ambaye amefanikiwa kufanya ibada maalum ya Umrah, ibada ambayo alishindwa kuifanya hapo mwanzo kutokana na maradhi. Na hayo aliyasadiki yeye mwenyewe kwamba alishindwa kuitimiza ibada hiyo kutokana na maradhi ambayo yalimkumba na kumfanya awe kitandani. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ommy Dimpoz ameshare picha akiambatanisha na ujumbe ambao ulionyesha furaha yake ya kutimiza ibada hiyo, kwani awali alishindwa kutokana na maradhi ambayo yalimkuta. Sasa aliandika hivi: Mwaka juzi nilitamani sana kuwa mahali hapa kwa ajili ya ibada takatifu ya Umrah, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu haikuwezekana, nikaishia kulazwa kitandani. Lakini sikufa moyo, kwani Mwenyezi Mungu yeye ndiye mpangaji wa kila jambo, na anapokupa mitihani basi jua kwamba ni kipimo cha imani yako kwake. Sina mengi zaidi ya kujiombea dua na kuwaombea watu wote. Allah tujalie kila jema tunalomuomba, atupe afya na uzima, atuondolee dhiki, atupe na faraja, atuzidishie riziki, atusamehe madhambi yetu, apokee funga zetu na atuzidishie upendo miongoni mwetu inshallah. Alafu akaweka viemoji vya mikono hivi kama anashukuru au anaomba dua, na mwisho akamalizia na emoji ya kopa, yaani akimaanisha upendo. Na huo ndio ujumbe ambao ameshare na sisi msanii Ommy Dimpoz, akiusindikizia na picha ambazo zinamuonyesha akiwa kule Makka, akiwa anafanya ibada. Na ukizingatia kwamba mwezi huu ni mwezi Ramadhani, akiwa kule mjini Makka akifanya dua yake hiyo ambayo alitamani kuifanya hapo awali, lakini ilishindikana kutokana na maradhi mbalimbali. Basi sawa, mimi sina la ziada, kazi yangu ni kukuletea info na nimekusogezea hiyo story ya Ommy Dimpoz akiwa kule mjini Makka, ameshare na sisi ujumbe wake pale, na mimi nimeamua nikushare na wewe ambaye haujaupata. Mimi naitwa Timothy Malyi wa Global TV. Bye bye.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.